Simame kwa namba 12.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, asante kwa
Ambao mimi siwafahamu. Wangapi ni mara ya kwanza na mimi kuniona? Watu wa Kabuhoro. Tunalo somo la pekee mchana wa leo linalosema udogo wako sio hoja ama kumbukumbu iletayo nini? Furaha. Wangapi wanapenda furaha? Haleluya. Unajua ninyi wanadamu, kila lolote tunalolifanya mtu ili mradi furaha iwepo. Haya, furaha ni nini basi? Nataka furaha bana. Wale wanaoenda pale Vila wanatafuta furaha. Wangapi mlishawahi kwenda hapo Vila? Pale CCM pale nyuma ya uwanja pale, ya ile jengo, wangapi? Hivi Kabuhoro kufika. Mimi nimeenda kama mara tatu, ya mwisho nikasema nimetosha kujifunza. Nisije na mimi nikakamatwa nikafikiri ni mteja. Pale kwa mara ya kwanza nimefika niliitwa shemeji. Nikamwambia shemeji njoo. Nikasema shemeji, huyu dada amenifahamu. Nikajikausha, kwanza nikaogopa. Alivyovaa alafu ananiita shemeji. Nikaenda zangu. Siku ya pili nikafika pale nikakuta mzozo. Kumbe kuna bei ndogo na bei ya juu. Wanalalamika wale wa viwango vya juu ya kwamba wamerogwa na hawa wenye viwango vya chini, maana biashara haiendi. Wakasema mmeenda wapi? Mmeroga, wanaume wanakuja kwenu, wateja wanakuja kwenu, sisi biashara imedorora. Nikausikiliza ule mtoto nikatembea zangu. Juzi nikapita hapo tena. Pale ndio nilirudi kama mara tatu, kama shoka nikawaona kumbe wamevaa sketi. Na chechi wanaomba. Wanatoka, naomba chechi yangu wewe. Haya maisha sio kuchezea. Mabinti wadogo kabisa nikawasogelea pale pembeni, wamepigwa doro, au wanajiuliza, naambia na rafiki yangu walikuwa watatu. Mungu yupo, Mungu yupo. Kuna siku nasa atatupa riziki. Waache tu wachukuliwe. Iko saa Bwana atatupa riziki. Niliwaangalia, ikabidi nikae pembeni, walikuwepo vijana wamekaa pembeni wanashuhudia. Nikasema Mungu anaomba aleta wateja. Nikajiuliza wanadamu wote wanataka furaha. Haikutosha, siku fulani natoka mahala fulani usiku sana, saa 6 kuelekea saa 7, nikapita sehemu fulani, kuna gesi moja hapo kwa rafiki yangu, nikapita kumjulia hali, ni mlinzi. Akapita dada, amepita yule dada pale amevaa vizuri, ghafla akavua blausi yake, akavua sketi yake, akaweka kwenye mkoba, akaanza safari. Yule mlinzi akasema hebu ngoja nimuite. Akamwita, wewe dada, njoo. Bwana umevua? Akasema naingia kazi. Akauliza swali, kwa nini ulitoka na nguo hizo nyumbani? Akasema kaka yangu ni mkali mno na baba yangu ni mkali, ilibidi nivae hivi nitoke nyumbani. Hata hivyo nimetoroka saa 5, walipolala nikatoroka. Hivyo nimeingia kazini. Shilingi ngapi? 5,000. Yule mlinzi akapunguziana mpaka 1,000. Mwisho akamwambia nenda dada. Ninachozungumza, wanadamu wanatafuta furaha. Furaha ni nini basi? Furaha kwa maelezo niliyoyapata mimi hapa ninasema ni hali ya utulivu ulio ndani ya nafsi ya mwanadamu. Haleluya. Utulivu ulio ndani ya nafsi ya nani? Ya mwanadamu. Ikiwa leo hauna utulivu kijamii, kiroho, Lakini wewe jua hauna furaha ya kweli. Haleluya. Lakini hata kama una mateso, lakini moyo una utulivu, wewe unayo furaha. Haleluya. Maana furaha ya Yesu iliyohubiriwa hapa inasema hata ukipigwa risasi bado Yesu anasema mimi ni mwanao, na mtu yule anajua iko saa atafanywa, atapewa uzima wa milele, hana haja ya kuogopa. Haleluya. Tunamwona Stefano anagongwa mawe. Haukuwa mchezo, haukuwa mchezo. Yaani leo utoke pale kuona Mungu hapa akuponde. Yaani shida ni kwamba wanadamu tunasimuliana, hatujawahi kupita hapo, ila siku ukipitia hapo. Unajua ninyi wazazi mlioko hapa mnaelewa uchungu wa watoto, si kweli? Mimi kabla sijaoa nilikuwa sijui shida ya na nilipooa sikujua shida, ila watoto walipoanza kuwepo kwamba usiku mzima haulali mnabadilishana tu, na wewe chukua, nimechoka. Unaamsha, unaleta, na wewe ukichoka unamwambia chukua na wewe, mnarushiana kama mpira. Ila ambaye hajapata mtoto ukimsimulia hawezi kukuelewa. Hivyo ndivyo hata katika habari ya kiroho tunaposoma, Stefano anapondwa mawe, haikuwa jambo dogo. Na baada ya hapo anapondwa mawe, anaiona mbingu kwa imani imefunguka, ndipo akatoa kuthibitisha ya kwamba anayo furaha, akatoa msamaha na akaombea msamaha wa pekee watu waliomuuzi. Haikuwa jambo dogo. Leo wanadamu hapa tu tunavyokunja midomo kama ya sungura, kama ya goligoli, umekanyagwa tu kwenye basi, bahati mbaya na daladala zenu hizi, una matusi utakayoyapokea utaelewa ya kwamba hapa hamna mtu. Lakini kiuhalisia ukiwa kwenye daladala ukikanyagwa, anayepaswa kuomba samahani ni yule aliyekanyagwa, kwamba samahani rafiki yangu, mahali ulipoweka pana mguu wa mtu, na yule mtu atafanyaje? Ataondoa. Haya, kumbukumbu ni nini basi? Kumbukumbu ni nini? Anasema kumbukumbu ni hali ya kutambua jambo uliloliona ama ulilolihifadhi kichwani mwako. Haleluya! Hiyo ndiyo kumbukumbu, ama kulielezea ama kulifafanua. Leo tumetunza kumbukumbu gani kichwani mwako? Haleluya! Je, kumbukumbu hiyo inakuletea machozi ama inaleta furaha katika maisha yako na inakupelekea kusema Yesu wacha jihusishe? Haleluya! Kauli mbiu yetu kwenda kwa kujihusisha. Haleluya! Hakuna mwanadamu atakayelala afu Yesu akaja akasema, sikia Yesu, nililala, sasa nipokee. Yesu anasema mzembe, nenda motoni. Basi turudi katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili aya Wafalme wa Pili 5, tukaone kwenye kisa cha Naamani, tukaone binti mmoja ambaye ni binti mdogo sana. Wafalme wa Pili 5 ukianza aya ya kwanza anasema, basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mtu mwenye nini? Kanisa, lakini alikuwa mtu mwenye nini? Tatizo linaanza hapa. Zama zile za mchana, akapita dada mmoja mzuri, vijana wakamsifia, wakatoa sifa zote, ameumbika. Mmoja akasema, lakini ni kikojozi. Sifa zote zikauawa. Ni nani anapata kikojozi? Binti, sifa zikaisha. Watu kasema, anakojoa. Kojoa ni sifa ya kiumbe hai, ila anakojoa kitandani, mahala ambapo haparuhusiwi. Wakasema wamehangaika dawa zote, lakini hawajapata. Vijana wakakata tamaa. Ndipo hata Naamani furaha yake ya kweli Haikuwa na maana, haikuwa na maana kwa shida, kushinda vita, lakini alikuwa na ukoma. Ukoma ilikuwa ni ishara ya dhambi, ilikuwa ni ishara ya laana katika kizazi kile. Fungu la pili. Na Washami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja kijana mtu gani? Jamani, tuna Biblia huko, tusome pamoja basi. Fungu la pili. Na Washami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja kijana wa namna gani? Haleluya! Kijana mwanamke, kamata hii. Kaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya nini? Haleluya! Yaani hubiri la binti mdogo linatetemesha wafalme. Sikiliza, mfalme wa Israeli. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka ule, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu? Lakini alianzisha matatizo ni nani? Ni binti mdogo mfungwa, tena wa kike. Sikilizeni mabinti, leo niwaambie, mfungwa wa kike mdogo ameanzisha balaa. Mfalme Naamani kwanza anatii maelekezo ya binti mdogo mwanamke mfungwa. Anaanza safari, na anapoelekea njiani anaulizwa, Naamani, mbona una jeshi kubwa, unaelekea kwa vita? Naamani anasema hapana, zamu hii naenda kupona ukoma wangu. Nani anakuambia yuko mfungwa mwanamke msichana, jina lake sijui, elimu yake hii. Hubiri la fungu moja la msichana. Haleluya! Sikiliza, mfalme wa Israeli anararua mavazi, hoja ya kabinti ya fungu moja, akakutaka kujua ya kwamba unabii wa Danieli unasemaje, ufunuo unasemaje, wala hakujua ya kwamba ataponaje. Kalivyojua yuko nabii wapi? Israeli. Haleluya! Huko Samaria atamponya nani? Naamani. Habari ya kuoga mara saba hii utayajua mwenyewe mzee wa kanisa na mchungaji. Ninachojua mimi yuko Mungu wapi? Israeli. Haleluya! Binti shujaa amefungwa, lakini akaamua leta balaa. Sasa huyu mfalme akararua mavazi yake akasema, yaani mimi unaniletea, mimi ni Mungu? Unavaa sketi imebana, matako yamechora, matakataka yote yanaonekana. Nimeona mama fulani unishonea wapi ndugu yangu hapa? Wanakupongeza, kumbe wanakuambia umeharibikia. Kadada sasa sio tatizo la dada, ni tatizo la fulani. Hivi unaelewa hata Adamu na Hawa kiherehere chake ni fulani. Hivi nani leo aambiwe eti ndugu yangu fanya hiki kufanana na Rais Samia? Hivi nani leo anashindwa kufanya chochote? Leo tu watoto wetu wanaiga mitindo ya wasanii, kina Ruru, sijui kina Harmonize, sijui kina nani, hata vijana wetu mitembeo, eti natembea kama Diamond. Hey, anakupeleka wapi? Hata Adamu naye na Hawa walielewa, wakasema tunataka kufanana na Mungu. Ni nini unasema shetani nyoka, unasema kula tunda. Na Hawa akasema hizi ziko tabu kwa kuwa bugia. Karibu ya bugia kakaanza kutembea. We Adamu alipokaona akaona kamekuwa karembo zaidi ya Hawa, akasema kwa kuwa, akasema umependeza hivi, naye akayabugia haraka. Ndipo laana ya Bwana ikafanya kazi, ikatenda. Wanaume acheni kusuka, wanaume acheni kuvaa visuali vilivyobana. Simaanishi kwamba umevaa wewe. Hivi kweli kuna mwanamke amekuwa mjeuri hata amemshinda mwanaume? Mwanaume anahangaika kutoa hela za saluni, anaenda na wewe kwenye wedding machine, eti msabaki. Tu anasema tunaenda na dijitali. Hapo unajua nini uzungu utawaharibu. Unajua wazee wangu, kinachochanganya dada zetu na mama zetu ni uzungu. Wanataka kuwa wasukuma wa chini.
Wanataka kuwa wajita wa chini. Wapi na wapi? Wengine wanajikomoa wafanane na wazungu, lakini inashindikana. Na Mungu naye ni mwaminifu, akasema kuna vingine havibadiliki ng'o. Wewe uliumbwa mweusi, mshangilie Bwana kwa asili hiyo. Haleluya. Eti leo wanaona wazungu waliolaza nywele mpaka huku mgongoni wanaenjoy hivi. Hivi ninyi mbona mzungu hajawahi kukata nywele akawa kama za kwenu? Kwani mikasi haipo kwao? Wenyewe si wametengeneza mikasi yao. Saluni zile haziwezi kukata nywele zao. Jueni ya kuwa shetani anatenda kazi. Jueni ya kuwa shetani yuko kazini. Tena ajabu ni hii. Soma Mhubiri 12 fungu la kwanza tukamaliza. Kwenye ujana sasa jifunge, mna kazi. Mna kazi kubwa. Wewe mnatuambia wachungaji sisi angalau. Ninyi mna kundi gumu. Mkumbuke Muumba wako siku za nini? Alafu sasa mseme kwa sauti sasa. Sio limekamilika. Kabla haijaja siku zile utakapofanya zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema una nini? Mimi sina furaha. Alafu eti ndio nakuja kwa Yesu. Siwakatishi tamaa ambao mlitenda dhambi mkiwa wa vijana. Njooni kwa Yesu mpumzike. Lakini wewe kijana unayesikia leo, usitoke kwa Yesu ukaelekea kwa shetani, ukae kwa shetani ujana, alafu eti tumalizie uzee kwa Mungu. Funga breki kabisa. Sawa sawa na wale wa baba wajinga. Linaenda linaacha mke wa kwanza, linaenda kukimbia na vimada, nikimaliza kule nikichoka ndo linakuja kwa mzee. Kina mama wengine wanasema kwenda huko umalize ujana uje upumzikie kwako. Ikiwa ninyi wanadamu waweza kusema hivi, hata Bwana wa mbinguni anawaita njooni kwangu. Haleluya. Njoo, amua leo kuwa kama yule binti. Amua leo kupindua ulimwengu kwa mienendo yako, kwa maisha yako, kwa usemi wako, kwa tembea yako. Yohana wa kwanza 2:13 na 14. Kwa nini Mungu anahangaika na vijana? Nani asome sasa? Fundi mitambo mpe maiki huko anisomee. Inayopatikana. Yohana wa kwanza 2.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Mtu akiipenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Mungu wa mbinguni hakumo ndani yake.
16.
13 hadi 14 imeisha.
Nimesema 15, nimeanzia 15.
Umeruka sasa, rudi 13 tena. Tunatafuta sifa za kijana. Hiyo hiyo fungu la 13.
13. 13 inasema hivi:
Inasema,
nawaandikia ninyi
sikiliza. Nawaandikia ninyi vijana, akina baba.
akina baba, andikia ninyi akina baba,
Sikiliza, wewe subiri sasa, tuende taratibu, maana tunaenda kwa wewe, simama tu, tunaenda mdogo mdogo. Kina baba hamjambo? Mnasaliti. Nawaandikia enyi akina baba, mfanye kwa sababu mmefanya,
mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
mmemjua aliye tangu nini mwanzo.
Nawaandikia ninyi vijana,
Nawaandikia ninyi vijana.
kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Haleluya. Twende pointi ya kwanza, vijana wana nguvu ya kushinda nani? Mwovu. Vijana ni washindaji. Kwenye umri wa vijana ni umri wa vita, umri ambao Yesu ametangaza ushindi wa vita. Haleluya.
Nimewaandikia ninyi watoto,
Nimewaandikia ninyi watoto,
kwa sababu mmemjua Baba.
na watoto leo hii wamemjua nani? Wamemjua Baba. Sawa.
Nimeandikia ninyi akina baba,
Anarudia tena, nawaandikia ninyi kina baba.
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Sawa.
Nimewaandikia ninyi vijana,
Nimewaandikia ninyi vijana
kwa sababu mna nguvu
kwa sababu mna nguvu. Haleluya.
na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
Na neno la Bwana linakaa ndani ya watu gani? Linakaa ndani ya watu gani? Vijana. Umemaliza mzee?
nanyi mmeshinda yule mwovu.
Haleluya. Bwana awabariki sana. Wanapotoka watoto wetu kwenye makempi, Nao wanasoma unabii tu. Vijana wa Kisabato, hamjambo ambao hamjao punga mkono vijana wa kiume, punga mkono. Kanisa lote wamama. Wale watoto. Wasichana wanatoa wito mpunguze kusoma unabii. Alafu vijana wa kiume nao wanasema havieleweki, tulivyoona Kepri vina mambo ya ajabu. Sijui nini. Sikiliza, achana mambo hayo. Moto wa Mungu ukiwaka ndani yako utaenda kumsaidia. Haleluya. Vijana ndio pekee maasa ambao tunaweza tukabadilisha kanisa. Vijana pekee ndio tunaoweza kuwa na mamlaka ya kusema neno na neno likaenda. Sikilizeni niwaambie, napoenda kumaliza, binti huu haikuwa rahisi kwenda kwa mke wa Naamani. Alikuwa ni bosi wake wa ngazi za juu, kamanda wa jeshi. Leo tulini kwenda kwa mkuu wa majeshi. Nani leo hapa ajichomee data? Eti abebe Biblia anaenda kwa mkuu wa majeshi. Ninyi watu wa Kaboro, nani leo abebe Biblia mwinjilisti aende kwa ikulu ya mkuu wa majeshi? Kwanza utaingia. Unaanzaje? Binti huyu haikuwa rahisi. Na leo nawatolea wito vijana wa leo, hususan wa kike, simameni na Mungu wenu. Haleluya. Acheni moto wa Mungu uwake ndani yenu. Ukiona mambo hayaendi vizuri kanisani, mfuate. Na wewe ukimwona kijana mwenzako anavaa vibaya, nenda kamwambie acha kutumia kupata sapoti ya umbea. Unajua leo kanisani shida tulionayo ni hii, hatusaidiani mama Masagai na Masa. Hamna kusaidia. Nikikuona umepita Misri, ninachukua na kamera vizuri, halafu inakuwa hoja ya kutembelea. Nikifika kwa mzee, mzee, habari za siku ndugu yangu sana. Unajua nini? Nina ubuyu. Ubuyu. Na wanaume kumbe siku hizi wanakula ubuyu. Nina ubuyu ndugu yangu, mzee fulani. Huwezi amini macho yako. Nilimuona na kale kadada. Haikutosha, nilimuona na yule mwimba kwaya, mama yangu. Kweli, una uthibitisho gani? Si unaona hiyo? Na yeye mzee